Ilipokuwa asubuhi, mabinti wote watatu walihitaji kwenda kuoga. Kumbuka jana walionyeshwa bafu na shangazi yao na walipiga sana kelele, lakini kwa sababu ya ugeni kaka yao ikabidi aende akawaoneshe tena bafu. Na walipofika bafuni walipiga tena kelele, kwa maana hawajazoea kuoga katika mazingira yale. Kumbuka huku ni mazingira ya kijijini na bafu ambalo walitumia limewekwa uzio wa mapazia pamoja na mashuka yaliyochakaa. Walipoendelea kunung'unika, kaka yao akawaambia, hatuna bafu lingine ambalo mnaweza mkalitumia, na hili ndio bafu letu. Kama hamtaki kuoga, basi mimi ninawaacha hapa hapa. Baada ya kaka yao kuwaacha peke yao, ikabidi walikague bafu, na mmoja wao ikabidi aende akafungue pazia lile bafu. Alipofungua pazia alipiga kelele, kwani hakuamini alichokiona ndani ya bafu. Mapazia ya bafu yalikuwa na matobo mengi sana, lakini pia sehemu ya kusimamia ilikuwa ina ubao mmoja tu. Kilichofanya binti apige kelele ni kwamba alihisi watu wakiwa nje ya hilo bafu wanaweza wakawaona wakiwa wanaoga. Lakini yote haya mabinti wanapiga kelele na kulalamika ni kwa sababu hawajazoea mazingira kama haya, hawajazoea mabafu kama haya huko nyumbani kwao walikotoka. Baada ya dogo kuonesha bafu dada zake, anatoka na upanga wake pamoja na manati yake kuelekea kuwinda, na anamwambia mama yake, mimi nakwenda kuwinda. Mama yake naye anamjibu na kumwambia, basi leo ukienda kuwinda fanya ukamate mnyama mkubwa mkubwa, maana tuna wageni, ili aweze kututosha wote. Lakini dogo kwa matambo anamwambia mama yake, usiwaze hizo kazi zangu mimi, nitalinda mnyama mkubwa mkubwa, nitakuletea hapa nyumbani. Na muda huo huo mabinti nao wakawa wanatoka ndani. Kumbuka wameshindwa kuoga kwenye lile bafu, wamevaa nguo zao za kimjini mjini zile zile. Walipofika kwa anti yao, anti yao akawaambia, mimi nyumbani kwangu hakuna kuvaa mavazi kama hayo, lazima uvae mavazi ambayo yanafunika mpaka shingo yako. Lakini wakati huo huo wakaendelea kumwambia anti yao, Anti Dora, sisi tuna njaa. Kumbuka jana usiku wamegoma kula ugali, kwa maana hiyo wameamka sasa wana njaa. Na Anti Dora akawaambia, basi ngoja kwanza tupike, maana usiku nyinyi wenyewe mlikataa kula chakula. Pale pale akaanza kuwapatia majukumu, mwingine fagia ndani, mwingine osha vyombo. Lakini maajabu yake wakamwambia Anti Dora, sisi hatujui kuosha vyombo wala hata kufagia, tulipokuwa nyumbani tulikuwa na mfanyakazi. Baada ya mgawanyo wa kazi kupita, wakiwa wamepumzika, dada yao anakuja na kuambia, twendeni tukapate chakula. Kumbuka walikuwa wamekaa muda mrefu bila kula chakula. Bado wanaendeleza malingo na kumwambia dada yao, sisi hatuwezi tukala chakula kichafu, sisi tunachokihitaji tunahitaji chocolate. Kama haiwezekani hapo, basi fanya juu chini, mtafute hata baba, mpigie simu baba aweze kutuletea chakula. Lakini wakati huo dada yao mkubwa anawaambia, hatuwezi tukashinda hapa na njaa, ndicho chakula kilichopo kijijini, twendeni tukale. Lakini mabinti bado wanaendelea kuleta jeuri. Ilipofika asubuhi ya siku nyingine tena, hawa mabinti kumbuka, hawajaenda chooni wala hawajaoga, wakidai vyoo havikizi haja zao, lakini pia wakidai bafu halikizi mahitaji yao. Sasa leo anahitaji kwenda bafuni akaoge pamoja na kujisaidia. Alipotoka nje akakuta ndoo haina maji, akaenda akachungulia kwenye pipa akakuta pia pipa nalo halina maji. Basi yule dada akaanza kujisema sema, inakuwaje maji hapa hakuna? Basi mtoto wa Anti Dora akatoka nje akamkuta analalamika kwa habari ya maji. Akamwambia, kwanza hizo nguo umevaa nguo za staili gani? Akiwa bado hajamjibu akaongeza tena na kumwambia, unalalamika kana kwamba maji hakuna, nani achote maji kwa ajili yako? Umeweka mtumwa kuchotea maji? Akamwambia, ukitaka maji ya kuoga au ya haja zako zozote fuata mtoni, mtoni ziko kuna maji. Basi yule dada akamwambia tena, mimi nikafuate maji ya mtoni? Akamjibu akamwambia, kama hauna haja basi usifuate maji, lakini kama utakuwa una haja ya kuoga na kufanya vitu vyako vingine, maji huku tunafuata mtoni. Hatuna mtu yoyote ambaye anafanya kazi ya kwenda kuteka maji mtoni na kutuletea sisi hapa. Basi leo tena Anti yao akawaambia, nendeni mkawashe moto jikoni. Kumbuka hawa mabinti wamezoea nyumbani kwao wanaiona gesi na jiko la umeme, lakini hata hiyo gesi na hilo jiko la umeme, aliyekuwa anafanya kazi ya kupika, kuwasha na kuzima alikuwa ni mfanyakazi. Sasa leo inabidi wawashe moto tena kwenye jiko la kuni, na hawajawahi kushika kuni wala kiberiti. Walipata tabu sana kuwasha ule moto, kiukweli walishindwa na wakaanza kupiga kelele. Kaka yao akawaambia, kama moto huu mnashindwa kuwasha, mbona nyinyi ni watu wa ajabu? Dada yao mkubwa akamjibu akamwambia, kumbuka hii ni mara yetu ya kwanza, tunajaribu, tutafanya vizuri, ipo siku tu. Yaani kati yao mabinti wote watatu mwenye afadhalipo kidogo ni yule dada yao mkubwa, angalau anajielewa hata kidogo. Hawa mabinti watatu licha ya kwamba mazingira ni mageni hawajui, lakini ni kwamba wanadeka na ni wavivu sana. Hapo tu moshi umemwingia machoni huyo dada, lakini amelia kiasi kana kwamba anadai haoni, amekuwa kipofu. Anti yake alichokifanya akasema umekuwa kipofu, akamimina chumvi na kumwambia lamba hiyo chumvi, vuta puani. Basi dogo baada ya kuvuta na kulamba ile chumvi akamtazama anti yake, anti yake naye akamuuliza, vipi unaniona? Dogo akasema kweli anti, naona. Ikawa siku nyingine tena, Anti Dola alikuwa anapiga mswaki kwa kutumia kijiti pembezoni mwa nyumba yake. Haukupita muda, mabinti wale wote watatu wakaja wakasema, Anti Dora, dawa sisi ya mswaki imeisha, pamoja na miswaki yetu imekwisha, tunaomba ukatununulie miswaki mingine. Anti Dora akamwambia, aha, tuende dukani. Anti Dora akamwambia, aha, mnahitaji miswaki. Basi Anti Dora bila kinyongo akamuita kijana wake Kubeo, akamwambia lete miswaki, hawa huku wanahitaji miswaki. Basi Kubeo bila hiana akaleta vijiti vitatu na kila mmoja akamkabidhi kijiti chake. Wale walipokuwa wanatahamaki, Anti Dora akawaambia, hiyo ndo miswaki inabidi muitumie. Wale mabinti kumbuka, wana malingo sana na wana vituko sana. Wakasema, Anti Dora, tutatumiaje hivi? Ni vijiti sio miswaki. Anti Dora akaanza kuwapa maelekezo. Hichi kijiti unachokonoa kwenye fizi, unatoa uchafu wako kwenye ulimi, unakoroma, unaweka maji alafu unatema tena, unafanya upya na tena. Basi mabinti wakapiga kelele wakiwa wanacheka, wanashangaa, hawajazoea vitu kama hivi hapa. Wakamwambia Anti Dora, chukua vijiti vyako, sisi hatuwezi. Wakarudi ndani. Lakini swali linakuja, wataishi muda wote pasipo kutumia hivyo vijiti? Wataishi muda wote pasipo kupiga mswaki? Kumbuka hata chooni waliweka malingo, lakini sasa hivi chooni wanaenda. Waliweka malingo bafuni, sasa hivi bafuni wanaenda. Anti Dora akiwa anarejea kutoka kwenye majukumu yake ya kawaida, anafika nyumbani anakuta moja ya binti zake analalamika sana kana kwamba kichwa kinamuuma. Dada zake wanasema, Anti Dora, tumpeleke hospitali. Anti Dora akasema, kichwa tu ndo kinakuuma? Akasema ndiyo. Kwa hiyo tukupeleke hospitali? Akasema ndiyo. Basi Anti Dora akaingia ndani. Alipotoka alikuwa ameshika kikombe kina dawa. Dada yao mkubwa akamwambia Anti Dora, tumpeleke hospitali basi. Anti Dora akasema hakuna cha hospitali hapa, dawa ninayo hii hapa. Wakawa wanakataa, hawataki kabisa hiyo dawa. Anti Dora akasema hii dawa inaondoa magonjwa yote, kama una typhoid, kama una malaria, kama una minyoo. Kwa hiyo ni dawa ambayo ukinywa iko vizuri. Na akawaambia tena, hii dawa mimi nimetumia mara moja tu kwa miaka 5, sijapata shida yoyote ya tumbo wala ya nini. Basi yule binti akawa anakataa na wote watoto wakawa wanasema hapana, anti usimnyweshe. Anti Dora akatumia nguvu, akampa mara ya kwanza, basi dogo akatema. Akamwambia mbona unatema? Dogo akasema Anti Dora, hii ina harufu mbaya sana na ina ladha mbaya sana mdomoni. Anti Dora akasema hakuna, utakunywa tu. Basi Anti Dora akafanya jitihada akamnywesha dawa. Basi dogo baada ya kunywa kilazima, haukupita muda mrefu wenzake wanatoka ndani wanamkuta anafanya mazoezi. Yaani ile dawa inaponyesha kwa spidi kubwa sana, hata wao hawakuamini, wakasema ina maana dawa ya Anti Dora inafanya kazi.
Leo dogo alikuwa anaenda porini kutega mitego kama ilivyo kawaida yake. Dada zake nao wakamwambia, basi leo tutakwenda wote. Basi wakiwa wako njiani, kabla hawajafika kwenye mtego, Amara akajichoma na kimti. Dogo alichokifanya akampatia huduma ya kwanza kwa kufunga jeraha lake, damu isiendelee kumiminika. Na waliporudi nyumbani, Amara alikuwa analalamika kwa maumivu makali sana, akawa anahitaji kupelekwa hospitali, lakini Aunty Dora akasema hapana mtu kupelekwa hospitali, dawa ipo. Aunty Dora akamwambia kijana wake, nenda kauchome moto upanga. Wote wakashtuka, ni dawa ya aina gani hiyo? Aunty Dora akamwagia dawa ule upanga wa moto. Amara hajazoea matibabu ya kienyeji, aliogopa sana, upanga ni wa moto, alihofu anti anaweza akamchoma, lakini hiyo ndo ilikuwa tiba kwa wakati huo.